Unajua wewe ni mtu wa juu sana. Sasa wewe ni mtu wa wapi? Huu wimbo nilikuwa nausikiliza kwenye gari wakati nakuja hapa. Mimi ni wa juu. Nikasema come on, I'm Paul Magola, I'm Cecilia first born baby boy. Na mimi ni mtu wa wapi?
Wa juu.
Nataka nikaongee na wewe vitu vichache jinsi gani ambao unaweza kuwa mtu wa juu. Sasa kwenye mfumo au kwenye system au kwenye taratibu au kwenye mwongozo wa jinsi ya kutoka kuwa mtu wa chini kwenda kuwa mtu wa juu zaidi, vinavyogharimu ni vitu vichache sana vya jinsi ya kuwa mtu wa juu wapi? Juu zaidi. Na sasa wangapi tuko tayari kuwa watu wa juu zaidi? Nyosha mkono wako kabla wala sienda kuvisema hivi vitu. Wow, wow, wow. Teremsha mkono wako, sema niko tayari kuwa mtu wa juu zaidi. Sio swala dogo kuwa mtu wa wapi? Wa juu zaidi, kwa sababu kila mtu duniani hapa anataka kuwa mtu wa juu zaidi. Lakini wewe na mimi ni watu wa juu zaidi. Sasa jinsi gani tunaweza kuwa watu wa juu zaidi? Cha kwanza kwenye masomo yako. Cha pili kwenye maisha yako. Cha tatu kwenye familia yako. Cha nne kwenye maeneo unayotoka. Cha tano kwenye wilaya yako. Cha sita kwenye mkoa wako. Cha saba ni kwenye nchi unayoishi. Jinsi gani unaweza kuwa mtu wa juu zaidi? Mambo mengi sana ambayo tumekuwa tunakutana nayo kila siku kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini na haya mambo pengine yameenda kufanya kutudidimiza au kuturudisha kuwa watu wa chini. Kutufanya tuanze kuanza kuhaso au kuhangaika kila siku, kutufanya tuanze kukata tamaa kwenye maisha, kutufanya tuweze kufeli kwenye masomo yetu, kutufanya ndoto zetu zianze kudumaa. Lakini sasa ni jinsi gani tunaweza kuwa watu wa juu zaidi kuanzia sasa hivi? Na ili uweze kuwa mtu wa juu zaidi, cha kwanza lazima hapo hapo ulipo kwanza piga picha kwenye familia yako. Ukipiga picha kwenye familia yako unamuona nani? Cha kwanza pengine unamuona babako, si ndio? Anapohangaika. Cha pili unamuona mama yako anapohangaika. Cha tatu unamuona kaka yako anapohangaika, unamuona mjomba wako anapohangaika, unamuona shangazi yako anapohangaika. Si ndio jamani? Kwa unapokuwa umeshawaona hao na unataka kuwa mtu wa juu zaidi, kitu kinachogharimu na wewe uko hapa leo unaendelea kujifunza ili uwe mtu wa juu zaidi. Moja, tengeneza graph. Hiyo graph namba moja jiandike wewe. Labda ni Justa Joseph, labda ni Zainabu Bu, labda Abdul, labda ni Peter na ni nani. Cha kwanza jiandike pale juu wewe na jina lako. Graph inayofuata waandike wazazi wako. Kwa sababu wewe ndo mtu wa wapi? Tumesema wewe kuwa mtu wa juu zaidi, maana yake wewe kuja kufanya tofauti na alivyofanya shangazi yako, tofauti na alivyofanya mjomba wako, tofauti na alivyofanya baba yako, tofauti na alivyofanya kaka yako, tofauti na alivyofanya mtu yoyote yule. Ndio maana wewe unatakiwa kujiandika wapi? Juu zaidi. Kwa wale wengine wote unawaandika huku chini. Halafu kaichukua ile asilimia 100 kwa 100, 100 kwa 100, andika neno 100 kwa 100 pale pembeni. Ukishaandika 100 kwa 100, anza kutoa max. Kati ya watu wote ambao uliowaandika kule chini, ni nani unampenda kwa asilimia 90? Nani unampenda kwa asilimia 100 kwa 100? Hata na mpenzi wako, mchumba wako, waandike kule chini. I'm telling you. I'm telling you. Waandike wote wapi? Kule chini. Alafu anza kutoa max. Baba yangu nampenda kwa asilimia kadhaa, mama yangu nampenda kwa asilimia kadhaa, mdogo wangu nampenda kwa asilimia kadhaa, nani shangazi yangu nampenda kwa asilimia kadhaa, nini wadogo zangu nawapenda kwa asilimia kadhaa, walimu wangu nawapenda kwa asilimia kadhaa, mkuu wa wilaya nampenda kwa asilimia kadhaa, mbunge wangu nampenda kwa asilimia kadhaa, diwani wangu nampenda kwa asilimia kadhaa, na nani nampenda kwa asilimia, yani wote, uongozi wote, alafu rais wangu nampenda kwa asilimia kadhaa. Watu wote unaowapenda ni lazima uweze kuwaweka chini yako wewe, usiwaweke juu yako kwa sababu hautaenda juu. Sasa kama kuna mtu mwingine, wewe unaenda wapi sasa? Watakiwa wawe chini ya nani? Ya wewe, kwa sababu wewe umefanya mkataba na mimi, umefanya mkataba na Mungu, umefanya mkataba na watu wengine ambao wako hapa, kwamba wewe ndio unataka kuwa mtu wa juu zaidi. Sema mimi ni wa juu zaidi. Ukishamaliza kuanza kutoa zile marks kwa wale watu wote ambao uliowaandika unaowapenda zaidi duniani hapa, Wewe unatakiwa ujiandikie tu kwamba mimi ni wa juu zaidi, maana yake kwamba ni zaidi yao. Kinachofuata baada ya kuandika kwamba ni wategemezi wako, maana yake hao ni watu wanaokutegemea wewe. Ndio maana wewe uko wapi? Uko juu zaidi. Maana yake wewe ni driver ule msafara mzima. Sasa kinachogharimu kuwa driver mzuri wa ule msafara ni ndo kitu kinachogharimu kwenda kubadilisha maisha yako. Ndo kitu kitakachokwenda kugharimu kwenda kufanya wewe mtu wa juu zaidi. Let me tell you something. Kabla hata bado nilikuwa sijaja hapa mimi, wewe ulikuwa ni mtu wa juu zaidi, ila tu ulikuwa bado hujajua jinsi gani unaweza kuwa mtu wa juu zaidi. Kabla bado sijaja hapa, ulikuwa ni mtu wa nini? Wa juu zaidi, lakini sasa ulikuwa bado hujajua jinsi ya kuwa mtu wa juu zaidi. Jinsi ya kuwa mtu wa juu zaidi, kitu cha kwanza ni hivyo, usimame pale juu. Kitu cha pili, watu unaowapenda. Namba tatu ni vitu unavyovipenda, uvipe maksi. Vitu unavyovipenda kwa 100% vipe maksi. Vitu unavyovipenda kwa 50% vipe maksi. Vitu unavyovipenda kwa 20% vipe maksi. Katika vile vitu kishamaliza, angalia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya utoke hapo ulipo au uanze kufanya tofauti na ulivyofanya jana kwenye maisha yako. Ufanye tofauti na ulivyofanya jana kwenye masomo yako. Ufanye tofauti na ulivyofanya mwaka jana kwenye masomo yako au kwenye maisha yako. Uongeze upendo au ufanikiwe tofauti na ulivyofanikiwa mwaka jana kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye mradi wako, kwenye mahusiano yako, kwenye kila kitu chako. Uweze kuviangalia kwa wastani. Alafu na vitu gani ambavyo vilikuangusha mwaka jana? Vitu gani ambavyo vilikuangusha? Unaweza ukaviandika pale chini. Vitu ambavyo vinavyoniangusha, vinavyokuangusha ni vile ambavyo vinavyokufanya usiwe mtu wa juu zaidi. Vitu vinavyokuangusha ni vile vitu ambavyo havifanani na kile kitu unachokitafuta kwenye maisha. Ndio vitu vinavyokuangusha. Mfano, unataka kuwa mwanafunzi, mwanachuo bora, mwanafunzi bora, unataka kuwa mwalimu bora, unataka kuwa mkufunzi bora. Cha kwanza, vitu vinavyoweza kukuangusha ni vitu vifuatavyo. Namba moja, kuamini katika bahati kwenye kile unachokifanya. Vitakufanya urudi nyuma sana. Namba mbili, kuamini katika uchawi. Ni vitu ambavyo vitakurudisha wapi? Nyuma. Namba nne, namba tatu, kuamini katika ukoo kitakurudisha nyuma sana. Namba nne,
Katikati ya maswali
kuamini katika maneno ya watu wengine juu ya maisha yako. Wako watu wanaongea sana kuhusu wewe. Wako watu waliongea sana kuhusu wewe. Babake alikufa, hawawezi kwenda popote. Mama yake alishakufa, alifanya hivi na hivi. Babu yake alifilisika, hawezi kufanya hivi na hivi. Shangazi yake sio alifanya hiki na hiki, hawezi kufanya hiki na hiki. Ukoo wao hawana akili, hawezi kufanikiwa. Ukoo wao huwa hawana nyota sio ya pesa, hawezi kuwa na maisha mazuri. Ukoo wao huwa hawaolewi, hawezi kuolewa. Ukoo wao huwa hawaowi, hawezi kuishi na mume wala mwanamke. Hivyo vitu ni vitu vinavyokufanya usiwe mtu wa wapi? Wa juu zaidi. Sawa sawa. Kitu ambacho naweza kukifanya cha kwanza, step sasa namba moja ya jinsi ya kuwa mtu wa juu zaidi. Step. Ongelea kwamba zile taratibu, lakini sasa kwamba unaanzaje kupiga hatua kuwa mtu wa juu zaidi. Namba moja, uangalie kitu unachokifanya sasa hivi. Alafu kakipe 100% kwenye maisha yako. Sasa hivi huko unasoma, kipe 100%. Kama kuna watu wanafanya vizuri, sema mimi ndo wa juu zaidi, kwa sababu haujawaandika pale kwenye takwimu zako. Kama kuna mtu alikuwa wa kwanza mwaka jana, alifaulu vizuri sana mwaka jana, alifaulu vizuri sana kwenye mtihani au kwenye majaribio yaliyopita, usimuandike pale kwenye ramani yako, jiandike mimi ndo mtu wa wapi? Wa juu zaidi. Kama ina maana kama alifanya zaidi yako, maana yake alifanya, wewe ulikuwa hujagundua jinsi ya kuwa mtu wa juu zaidi, na ndio maana alikupita. Namba mbili, kwenye kila unapoamua kukaa kujisomea, kwenye kila unapoamka ile asubuhi, angalia kwenye ile grafu yako, muangalie mtu wa juu zaidi ni nani, maana yake ndio mtu ambaye anayetegemewa kwenye maisha yako.
Wa juu zaidi ni nani? Wa juu zaidi ni nani? Yes. Namba 3 kwenye vitu serious. Kwenye huyo mtu wa juu zaidi. Mtu wa juu zaidi huwa hana visingizio. Kwa kitu kinachogharimu kuwa mtu wa juu zaidi ni sababu za kwa nini unataka kuwa mtu wa juu zaidi. Cha kwanza, sababu za kwa nini unataka kuwa juu zaidi ni wale watu walioko chini yako. Kama wewe leo uko hapa, mama yako hayuko hapa, baba yako hayuko hapa, wadogo zako hawako hapa, ndugu zako hawako hapa, watu wengine si na nini, watoto wako hawako hapa. Maana yake kwamba wewe ni mwakilishi wa wote ambao hawapo hapa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wa juu zaidi. Kwa kitu chochote unachokifanya hapo, ukikifanya vizuri, maana yake umewakilisha vyema ambao hawapo hapa. Ukifanya vibaya, maana yake umewafelisha wote ambao hawapo hapa. Ukifanya kwa chini ya wastani, maana yake umefanya chini ya wastani zaidi ya wote ambao hawapo hapa. Ukifanya zaidi ya wastani, umefanya zaidi ya wastani wa wote ambao hawapo wapi? Hapa. Namba 5, chagua aina ya maisha unayotaka kuyaishi. Unataka kuwa mwimbaji mzuri, unataka kuwa msomi mzuri, unataka kuwa mchekeshaji mzuri, unataka kuwa labda mwanataaluma fulani mzuri kwa maana ya professional. Unataka kuwa mtu yoyote mzuri kwenye kitu chochote kile unachokipenda duniani hapa. Namba 1, ni lazima uchague marafiki hapa tulipo. Hapa tulipo. Lazima uchague marafiki kabla bado hujaondoka hapa leo. Na lazima uchague nini? Marafiki. Watu wa juu zaidi huwa wana marafiki wa juu zaidi. Na watu wa chini huwa wana marafiki wa aina gani? Wa chini. Namba 6, sema usikubali kuburuzwa. Kuna watu wako hapa sasa hivi wanawaza kuhusu kwenda kucheza mziki. Kuna watu wako hapa sasa hivi wanawaza disco. Kuna watu wako hapa sasa hivi wanawaza wapenzi wao. Kuna watu wako hapa sasa hivi wanawaza si maigizo fulani ya kichawi na nini na nini. Kwa usikubali kuburuzwa. Watu wa juu zaidi huwa wanafanya maamuzi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, kwa sababu wana watu wanaowategemea. Watu wote wa juu zaidi wana watu wanaowategemea. Kwa hiyo wanafanya vitu kwa sababu ya watu wanaowategemea. Hawakubali kufanya nini? Hawakubali kufanya nini? Yes. Namba 7, watu wa juu zaidi kitu ambacho wanachokifanya, wanaangalia wale watu wengine wa juu zaidi vitu wanavyovifanya, alafu na wao wanafanya vile au zaidi ya hapo. Kama watu wa juu zaidi wanapenda kujifunza, mtu wa juu zaidi atapenda kufanya nini? Kujifunza. Kama watu wa juu zaidi wanapenda kusoma vitabu vya aina mbalimbali vinavyoongelea mambo ya juu zaidi, na huyo mtu wa juu zaidi ataanza leo kusoma vitu vya aina gani? Vya juu zaidi. Kama watu wa juu zaidi huwa wana vipindi maalum kwenye TV ambavyo huwa wanavitizama kwa ajili ya kuzidi kuwa juu zaidi. Kwa na wewe ni lazima uendelee kuwa na vipindi maalum ambavyo unaweza kuvitizama kwa ajili ya kuendelea kuwa mtu wa aina gani? Wa juu zaidi. Kwa watu wa juu zaidi huwa wanachagua maisha wanayoyaishi kwa ajili ya kuendelea kuwa wapi? Juu zaidi. Tunaelewana? Namba 9, watu wa juu zaidi wanafanya mambo yafuatayo. Watu wa juu zaidi wanaweka malengo kwenye chochote wanachokifanya ili waendelee kuwa mtu wa juu zaidi. Kwenye chochote anachokifanya. Kama ni anasoma, ana muda rasmi wa kuanza kusoma. Kama anafanya biashara, ana muda rasmi wa kujifunza mambo ya biashara. Kama anataka kuwa mtangazaji, ana muda rasmi wa kujifunza jinsi ya kufanya nini? Biashara. Kama anaendesha kitu fulani, ana muda rasmi wa kujifunza jinsi ya kuendesha huo muda. Kwa sababu watu wote wa juu zaidi walifanya mambo ya juu zaidi. Yesu Kristo na mentor wangu mwingine Mtume Muhammad walifanya mambo ya juu zaidi. Walikuwa wana muda wa kuongea na watu tu wa juu zaidi. Watu wa juu zaidi huwa wanawatengeneza watu wengine kuwa juu zaidi. Sasa watu wa juu zaidi ni watu ambao wanakaa na watu wa juu zaidi. Wanachagua marafiki wa kuwa juu zaidi. Kama uko chuo, uko shule, uko primary, uko sekondari, uko kwenye uongozi, uko unaendesha kwenye biashara, lazima uweze kuchagua wafanyabiashara au watu wa aina wa juu zaidi, watu wawili, watatu mpaka kadhaa au 12, 10 na ngapi, ambao unaweza ukashirikiana nao jinsi ya kwenda juu Zaidi na kwenda kufanya mambo mengine au maisha mengine mazuri zaidi ya jinsi ya kuwa wapi. Mungu awabariki sana na Mungu awabariki ndoto zenu na mzidi kuwa watu wa wapi? Juu zaidi. God bless you.